Nilipata kila kitu kwa njia ya haraka, nyumba kubwa, magari, pesa nyingi mikononi, lakini moyo wangu bado upo giza. Hii furaha siyo yangu, ni mzao wa maskini. Nilijua ndugu wangu wanahitaji msaada.
Prince, hongera sana. Sasa utajiri wako utakuwa ni mara mbili ya hapo ulivyokuwa, lakini kutakiwa kwenda kwenye msiba, inatakiwa uchukue warembo, wasichana uje uichwe nao hapa nyumbani kwako.
Nilipata kila kitu kwa njia ya haraka.
Haina haja ya kuhusubika Prince. Enjoy maisha, kula maisha Prince, tafuna mifupa ingali meno yako hai.
Sawa. Sawa.
Sitaki tena utajiri. Nawezaje kuenjoy kifo cha baba yangu mzazi?
Hata mambo ya kijenga Prince, kwenye hili chama huwezi kutoka kamwe. Tayari umeshafahamu siri zetu na unafahamu kabisa endapo ukihitaji kutoka, maisha yako ni halali yetu.
Nilipata kila kitu kwa njia ya haraka, nyumba kubwa, magari, pesa nyingi mikononi, lakini moyo wangu bado upo giza. Hii furaha siyo yangu, ni mzao wa maskini. Nilijua ndugu wangu wanahitaji msaada.
Mbona kama moyo wangu umeanza kupenda haraka kiasi hiki? Najikuta nikimwaza kila wakati bila hata kujua nitampata wapi. Aliondoka ghafla na hali yake ilikuwa bado haijatengamaa, na kwa jinsi alivyoondoka inaonekana baba yake atakuwa mkorofi sana. Sijui nitaanzia wapi nimpate huyu binti, ila naamini nitampata tu.
Kuwa makini na dunia hii.
Sawa baba.
Tina, unajua wewe ni karembo sana. Achana na shughuli zingine, sio kupika, sio kuosha vyombo. Wewe kubali tu kulala na mimi na kunipa raha kama unazonipa wenzio.
Nilizaliwa bila mama, nikalelewa na baba. Alinifundisha kusimama hata dunia ikinipiga. Leo hayupo tena, nimebaki na baridi. Kila kumbukumbu yake inanivunja moyoni. Nina kaka mwenye kila kitu ana
Wewe mwanamke ulikuwa wapi?
Toka jana umeondoka, unarudi sasa hivi asubuhi.
Nimekuuliza ulikuwa wapi? Mke wa mtu, toka umeondoka jana unarudi sasa hivi asubuhi. Naomba uniambie ulikuwa wapi?
Afu usinikoromee, umesikia? Nimetoka msibani, nilivyotoka msibani nikaelekea kwa mama.
Hivi alikwambia ni nani kwamba sisi huwaga tunaenda kwenye msiba watu wa kawaida?
Misiba ya watu wa kawaida? Yaani misiba ya watu wa kawaida kivipi? Kwani aliyekufa unamfahamu? Na kwa nini iwe misiba ya watu wa kawaida?
Nadhani hujanielewa. Yaani anamaanisha kwamba misiba watu maskini.
Sikiliza nikwambie. Mimi ya maisha nishachoka. Yaani kiufupi ya maisha siyawezi. Kila siku najionea mauzauza tu. Hapa mimi ninachohitaji ni talaka yangu. Naomba unipe talaka yangu nirudi nyumbani kwetu.
Unaongea nini wewe? Yaani kuhusu suala la talaka liondoe kabisa katika kichwa chako. Siwezi kukupa talaka. Wewe ni mke wangu na utabaki kuwa mke wangu.
Nilifikiri mali atapenda moyo wangu, lakini pesa hazina hisia. Nilifikiri utajiri unaleta amani, lakini kila siku ni giza na hofu. Leo najuta kila hela niliyoipata, kila kitu kilichonipa hakunipeleki furaha. Nilizaliwa bila mama, nikalelewa na baba. Alinifundisha kusimama hata dunia ikinipiga. Leo hayupo tena, nimebaki na baridi. Kila kumbukumbu yake inanivunja moyoni. Nina kaka mwenye kila kitu, anaishi maisha ya juu, lakini jina langu halipo kwenye milango yake. Nikimwita hanitiki, nikimtafuta nageuka. Damu moja, lakini moyo wake haujanijua. Siku nyumba ilipopigwa mnada, nilihisi dunia ikiniacha.
Mlango ulipofungwa nyuma yangu, nikajua sina pa kuita nyumbani. Leo nalala wapi sijui, kesho itanileta nini sijui. Tangu baba waondoke, maisha hayana ramani. Nimebaki na machozi na maswali yasiyo na majibu. Ninapumua kwa hofu, kwa sababu kesho sina jibu. Natembea nikitafuta kazi, miguu imechoka kabla ya ndoto. Wanasema tutakupigia, lakini simu yangu ni kimya. Marafiki walibadilika rangi walipoona sina cha kutoa. Kicheko changu kikawa kivuli, kwa sababu maumivu yanahitaji kimya. Usiku nikiwa peke yangu, ninapambana na mawazo. Siombi utajiri wala huruma, naomba tu nafasi ya kuishi. Leo nalala wapi sijui, kesho nitakula nini sijui, hata imani inatete.
Tulipokutana macho yakasema, kabla hata midomo haijatamka, moyo wangu ukajua.
Shogangu, kule Waswahili wanasema tamaa mbele umauti nyuma.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Namaanisha kwamba sio kila king'aacho ni dhahabu.
Zai, hebu achana na mafumbo yako, maana siwezi hata kuyafumbua. Niambie, unamaanisha nini?
Shogangu, najuta kuolewa na ule baba. Pesa anazo ndio, na nikimwomba kiasi chochote kile ananipa, ila najionea mauzauza katika ile nyumba, yaani sina amani kabisa. Mimi nilichomwambia nigee talaka yangu tu.
Zai, hivi una akili kweli? Unashindaje kuvumilia vitu vidogo vidogo wakati kila pesa unayoomba unapewa?
Shoga yangu, usilolijua ni sawa na usiku wa giza, na raha ya ngoma uingie kati uicheze na sio kusimuliwa. Mimi naona bora nirudi tu kwa Liam wangu.
Sasa Liam mwenyewe ndo atakubali kurudia wakati ulimwacha kwa matusi na kejeli kwamba hawezi kukuhudumia?
Bana, itajulikana huko huko. Liam ananipenda na mimi pia nampenda, ila tamaa za pesa ndo zilizofanya nikaolewa na Chazi, ila kwa stori nilizozikuta sina hata hamu tena.
Stori gani hizo shoga yangu?
Kwa stori nilizozikuta, yule bwana alishawahi kuoa zaidi ya mara tano, na kila mwanamke atakayemuoa akifanya naye tu mapenzi, siku ya pili yake anafariki.
Kwa kuniambia hadi leo hujampa.
Naanzaje kulala naye? Maisha bado nayapenda shoga yangu, maana nahisi siku nitakayompa na mimi ndo siku nitakayokufa kama wengine waliotangulia.
Pole sana shoga yangu, hata mimi hapo nakuunga mkono. Usitupe talaka yako.
Hapa ninachofosi nipate tu talaka yangu, maana ile nyumba ina mauzauza hatari.
Sawa shoga yangu, tumalizie soda tuondoke.
Tuondoke.
Habari zenu?
Salama binti. Wewe ni mhusika wa hapa?
Ndiyo, niwasaidie nini?
Unaweza katuitia mzee mwenye hii nyumba?
Mwenye hii nyumba kwa sasa ni mimi, maana babangu amefariki takriban wiki 2 kwa sasa.
Oh, pole sana kwa kifo cha baba yako, ila sisi ni maafisa wa benki. Baba yako alikopa mkopo miaka michache iliyopita nyuma, na dhamana yake aliweka nyumba hii, na kwa taratibu za benki, muda ukipita nyumba inakuwa kwenye mnada. So tunakupa siku 2 huo umeshahama ndani ya hii nyumba.
Nimechoka kuamka na maumivu, nimechoka kuuliza kwa nini mimi. Kila siku ni vita, na hakuna anayesikia kilio changu. Ninacheka mbele ya watu, lakini ndani.